Na hatujapata nafasi hii kwa bahati mbaya, ndugu zangu wana Simba. Tumepata nafasi hii kwa ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie ukweli ya kwamba kama sio Simba kuwa Tanzania, Tanzania tusingepata nafasi ya kupeleka timu katika michuano ya African Football League. Yaani sifikiri kwamba Simba singekuwepo nafasi hiyo angepata timu nyingine Tanzania hii. Simba isingekuwepo Tanzania, Tanzania isingepata nafasi ya timu ya Tanzania kushiriki michuano ya African Football League, kwa sababu baada ya Simba Sports Club hakuna mwenye mafanikio kwenye michuano ya kimataifa zaidi ya Simba Sports Club.
Haya, tunawabeba hawabebeki, tunawabeba tunawabeba. Haya, mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu.
Wanatia ubaya.
Huo mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Asije akatokea mtu akadhani eti isingekuwa Simba tungekuwa sisi. Tunawaambia tu isingekuwa Simba kusingekuwa na AFL Tanzania hii, kwa sababu hakuna timu nyingine yeyote inayofikia walau theluthi ya ubora kwa Simba Sports Club. Wewe unataka CAF, FIFA waichukue timu ambayo ina miaka 25 haijawahi kushiriki hatua ya makundi tu ya ligi ya mabingwa Afrika. Ulitaka CAF waichague timu ambayo miaka 25 shiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika iende African Football League. Inawezekana? Mara ninasema tena, bila kuwepo Tanzania hii, Tanzania toa timu ya kushiriki michuano ya African Football League. Yaani sisi tungekuwa kama Kenya, Kenya hawajatoa timu ya kwenda African Football League. Kwa hiyo hii ni African Football League ya kipekee ya kihistoria inayoshirikisha timu 8 pekee bora barani Afrika. Kuanzia mwakani huko kila mtu atakwenda kushiriki. Tukuyu Stars, nani hawa na Ihefu nao watakwemo Haitakuwa na maana tena, yatabaki tukua mashindano ya African Football League, lakini haitakuwa na nguvu kama hii ya safari hii. Kwa hiyo lazima tujidai kweli kweli, lazima tujivunie jambo hili, na haijaja bahati mbaya. Wakati sisi tunahangaika na timu namba 1 barani Afrika, wenzetu eti wana Dar es Salaam Derby.
Haya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tunahangaika kumleta Infantino Tanzania, kumleta Patrice Motsepe Tanzania, kuwaleta viongozi mbalimbali wa vilabu, wa vyama vya soka Afrika hii. Wenzetu wanahangaika tarehe 20 ngapi sijui Chamazi. Hatufanani nao. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna haki ya kujidai sana. Yaani tuna uwezo wa kufanya chochote katika nchi hii na hakuna mtu mwingine yote anaweza akatuzuia, kwa sababu tuna hayo mamlaka, tuna hiyo nguvu na tuna hiyo sifa. Wageni wote unaoona wanakuja Tanzania ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Serikali hailali. Asubuhi utamwona waziri huyo yuko Benjamin Mkapa, mchana waziri yule Benjamin Mkapa, usiku waziri yule Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Wanakwenda kuangalia maandalizi ya uwanja wetu yamekamilika.
We Simba Simba na wakubali, Simba Simba na wakubali, aje mwingine ajishaue tu, aje mwingine ajishaue tu. Aya, Simba Simba na wakubali, Simba Simba na wakubali, huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, Tumefanya kazi kubwa sana hadi kupata hii nafasi. Kwa mtu wa kawaida anaweza akafikiri ni kwa sababu CAF walikuwa wanatafuta mwakilishi kila nchi atoke. Asikudanganye mtu. CAF walikuwa wanaangalia timu bora kwenye kila eneo ndiyo inachukuliwa. Na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, timu bora inasalia kuwa ni Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi ni kwamba Afrika hii CAF wakianzisha shindano la timu 4, Simba Sports Club tutakuwa humo kwa sababu tunastahili.
We piga makofi, piga makofi, piga makofi wana Simba.
Watu wengine ili wapate nafasi ya kushiriki michuano ya CAF ni lazima hiyo michuano iwe na timu kuanzia 20 kwenda mbele. Hizo ndio nafasi zao. Lakini CAF akisema michuano ya watu 8, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 6, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 2, sisi na Al Ahly tutacheza.
Halo eh. Haya halo eh. We kama unaweza teleza kama Michael, teleza kama unaweza. E kama unaweza. E kama unaweza. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Itawachukua si chini ya miaka 50 kufikia hapa ambapo Simba Sports Club tumefikia. Bado wana safari ndefu kweli kweli. Simba Sports Club tumewekeza kwenye ubora, tumewekeza kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo, na hatujaridhika. Tunaitaka nafasi ya Al Ahly. Yaani Al Ahly tunamwambia kwamba nafasi yake ya namba 1 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club tunaitaka na tutaifikia. Na hii African Football League njia ya kumfikia Al Ahly. Tarehe 20 tunakwenda kumuonesha kwa vitendo ya kwamba tunaitaka nafasi yake na tutaichukua. Hakuna kinachoshindikana mbele ya mnyama anapoamua jambo lake. Wakati tunamfunga mara ya kwanza, tunamfunga mara pili, Simba Sports Club tulikuwa bado wachanga kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio tulikuwa tumeanza kujitafuta tafuta. Sasa tumejipata. Anakutana na mnyama akiwa amekamilika, anakutana na mnyama akiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika, anakutana na mnyama akiwa na wachezaji waliokamilika. Tunamwambia hivi, tarehe 20 Benjamin Mkapa ataacha kila kitu pale, mnyama aondoke na ushindi. Tukitoka hapo tunakwenda nyumbani kwao Cairo kwenda kuhangaika naye. Safari hii dhamira yetu haishii tu kwenye kumfunga Al Ahly, tumeshamfunga sana, tumeshamfunga mpaka tumezoea, lakini safari hii tunataka kumuondoa mashindanoni, na tunamwambia wazi kwamba anakuja pabaya, anakuja kwenye shimo la moto, anakuja wakati ambao mnyama anatafuta sifa barani Afrika. Hatuwezi kuwaangusha Waafrika ambao wametupa nafasi hii. Mzima mzima tunakwenda kushuka naye mzima mzima, muacha salama.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.